Ndio maana unaona maandiko anasema mwezi wa sita Mariamu alienda kwa mwanamwali mmoja jina lake Bikira, akamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote, Bwana yu pamoja nawe. Neno alienda kwa mwanamwali Bikira akamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote. Manake mwezi wa sita unaruhusu baraka ambazo zinakutofautisha na familia, zinakutofautisha na zilizoko kwenye ukoo wako, ili wajue ya kuwa ni Mungu kakubariki, ni Mungu kakuinua, ni Mungu kafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maana yake Mariamu anatengwa kuwa na namna ya mafanikio ambayo wanawake wengine hawana. Sasa tunapokuwa tunasoma maneno haya, lazima ujue iko nguvu ya baraka ambazo wanaofanana na wewe wenye asili yako hawatakuwa na baraka za namna hiyo ulionayo. Na ndio maana mwezi wa sita ni mwezi wa baraka ambazo ni dabodabo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia ni mwezi wa kureceive, wa kupokea. Kama huwezi kupokea, basi maana yake unaweza ukabaki kama ulivyo, kwa sababu ni mwezi ambao lazima ureceive baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi sijui wewe ulijiandaaje ndani ya mwezi huu wa sita, na tumebaki na siku mbili. Sijui wewe ulijiandaaje kwenye hilo eneo, kwa sababu sita inaibeba baraka, inaachilia baraka ambazo zinaibeba kesho, zinaibeba kesho kutwa, zinaubeba mwaka huu na mwaka unaokuja. Kwa hiyo matokeo ya maisha utakayoishi miaka inayokuja yapo ndani ya sita, yako ndani ya sita, yako ndani ya sita. Na ndio maana nilikwambia mwezi wa sita malaika anapoenda anamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote, nao utazaa mwana atakayewaokoa watu na dhambi zao. Maanake kuna uzao ambao una majibu ya siku zinazokuja au ya vizazi vinavyokuja. Maanake kuna baraka ambazo zinabeba vizazi vijavyo. Sasa kama ukutumia sawasawa, mimi sijui kwenye hizi siku mbili zilizobaki utafanyaje na Mungu wako? Utafanyaje na Mungu wako? Utafanyaje na Mungu wako? Kwa sababu sisemi kwa sababu nataka kusema, lakini nakwambia kwa sababu natamani ukutane na majibu ya Mungu. Kwa sababu sita ni namba ya majibu ya Mungu. Ni namba ya majibu ya Mungu. Na ndio maana nasema mwanadamu fanya kazi siku sita. Maana yake sita imebeba matokeo makubwa kuliko siku zingine zote. Na ndio maana nasema siku ya sita mtaokota maradufu. Siku ya sita mtaokota maradufu. Lakini nikwambia sita imebeba nguvu za kuwafuta adui zako au waovu wanaoishi katikati ya maisha yako, wanaoishi katikati ya ofisi yako. Na ndio maana namba sita au ule mwaka wa 600 Mungu anakwenda kuachilia gharika, anamtenga Nuhu, lakini anawafuta waovu wote, anawafuta waovu wote. Anasema mwisho wa kila mwenye mwili umefika. Anaposema mwisho wa kila mwenye mwili umefika, maana yake anasema kwa sababu ya maovu yao yamefika juu. Kwa ndani ya sita, tabia ya mtu, tabia ya mtu juu, taarifa za mtu huwa zinafika kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo anasema mwisho wa kila mwenye mwili umefika. Umefika. Kwa hiyo sita inatoa taarifa za nani anastahili, nani hastahili. Sasa inategemea namna ambavyo wewe umejiandaa, na namna ambavyo umeamua kusimama na Mungu wako, na namna ambavyo umeamua kutembea na Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sita tunaona imebeba baraka ambazo zinakutofautisha na watu wengine, zinakutofautisha na watu wengine, na ndio maana sema umebarikiwa kuliko wanawake wote, na huyo unayemzaa na hicho utakachofanya na hicho utakachokileta kitakuwa kimebeba baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kwanza nabarikiwa Mariamu, lakini na kinachozaliwa kinakuwa kimebeba baraka. Na ndio maana sita inatengeneza watu ambao wataishi ndani ya baraka, ambao wataishi ndani ya mafanikio, lakini wataishi kwenye njia ya huyo aliyefanya kiwepo, aliyefanya kiwepo. Kwa hiyo wewe na unachokifanya hamtatofautiana. Ndio maana sema atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Namba sita inakuletea vitu vyenye nguvu, haitengenezi vitu dhaifu. Na ndio maana wale niliokuwa nao kwenye maombi nilikwambia omba sana kwenye hilo eneo. Hakikisha haui na watu ambao kwenye maisha yako ni dhaifu. Unakuwa na watu wenye nguvu ambao watasimama kwa kiwango unachotamani, watatembea kwa kiwango ambacho kinavuka viwango vyako, ambao watafanya kwa kiwango cha kukubeba, cha kukubeba. Ndio maana hata Musa anapochoka alikuwa na watu wa kumbeba. Anapotoka anashusha mikono na watu wa kumshikilia. Unakuwa na watu ambao watakushikilia katika hatua zako, watafanya uendelee kufanya, sio urudi nyuma. Watafanya uendelee kusimama, sio ukate tamaa. Watafanya uendelee kutenda kwa kiwango ambacho Mungu anakufundisha, sio kiwango cha kurudi nyuma. Na ndio maana hao walimshikilia Musa ili aendelee kuomba, ili aendelee kuinua ushindi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba sita inakuletea watu ambao wana nguvu, watakunyanyua uendelee kusimama mahali pako, uendelee kufanya unachotakiwa kufanya. Sio unakuwa na watu dhaifu wa kukuvuta shati kila siku, watu dhaifu wa kukuvuta shati kila siku. Ukitaka kupiga hatua wamekukamata. Unataka kufanya hivi, nakwambia shangazi anaumwa. Unataka kufanya hivi, babu kafa. Unataka kufanya hivi, bibi kaiki. Yaani kila wakati wanakuvuta, unakuwa sio mtu wa kupumzika. Hujamaliza kichwa kinauma, unaenda kwa daktari, mara tumbo, unaenda kwa daktari. Manake huo ni udhaifu ambao huwezi kusogea mbele, kwani kwa sababu unachofanya waovu wanakitumia, waovu wanakipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuna ajenti wa kuzimu yuko pale, ana duka lake la madawa. Kwa hiyo ili mtu aende lazima mtu mmoja auwe. Ili mfuasi wa kuzimu ale, ili lazima mtu mmoja auwe. Na ndio maana unaweza ukaona kama ni ajenti wa kuzimu ni mmoja ya watu wanaopanda magonjwa kwenye njia panda, ili watu waumwe. Ukienda kwa waganga kienyeji wanasema wao wanarudishia mashimo ili wale watu ugonjwa urudi. Kwa hiyo anaporudishia ule udongo, watu magonjwa yanarudi. Kwa hiyo alikuwa ana watu aliowatibu mwaka juzi, aliowatibu mwaka jana na mwaka huu anakuja. Wanasema narudi kwa fulani, mbona nilikuwa nimetulia, mbona nilikuwa nimepona, yule mganga wana nisaidia. Anakuroga mwenyewe. Sasa lazima ndani ya namba sita unakomesha haya, sita inakomesha wasiwepo tena. Kama ni ugonjwa usiwepo tena, kama ni maisha aibu yasiwepo tena, kama ni laana isiwepo tena, kama ni mateso yasiwepo tena, kama ni huzuni isiwepo tena, kama ni utasa usiwepo tena, kama ni misiba isiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kulia kusiwepo tena. Na ndio maana napokuambia uombe, omba sawa sawa, omba sawa sawa, usiombe kwa mazoea, kwa namna ya kirokole kama ulivyozoea kuomba mwaka jana na mwaka huu unaomba hivyo hivyo, kama ulivyozoea kusogea mbele za Mungu mwaka jana na mwaka huu unasogea hivyo hivyo. Nilikwambia nchi yetu inaenda kiroho, inaenda kiroho.
Bajeti ya serikali inaenda kuanza, mwaka wa serikali unaenda kuanza. Nchi yetu inaendeshwa kiroho, japo wanaivuruga vuruga. Na ndio maana ilikuwa kisiwa cha amani. Nchi zote zinazoizunguka zilikuwa zinategemea amani inayoanzia Tanzania, zinategemea ushauri unaoanzia Tanzania, zinategemea hekima inayoanzia Tanzania, zinategemea baraka zinazoanzia Tanzania. Mizigo yao mingi inapita kwenye nchi yetu. Kwa nini? Kwa sababu ni nchi ya kiroho na Mungu aliichagua, na ndio maana ikiwa inaitwa kisiwa cha amani. Kwa nini? Kwa sababu ndio ambao ni mlango wa Mungu kupeleka amani mahali pengine, ni mlango wa Mungu kusema na nchi zingine, ni mlango wa Mungu kuikomboa nchi zingine. Kwa hiyo unapoitazama Tanganyika ni nchi ambayo ndani yake ni ulimwengu wa roho, na ndio maana ilichukuliwa kwa neno, haikuchukuliwa kwa mtutu wa bunduki. Ushindi au utawala wa nchi hii uliwekwa kwa neno, haukuwekwa kwa mtutu wa bunduki, haukumwaga damu. Na ndio maana ilitumika neno kwa asili ya Mungu, kwa asili ya Mungu. Na ndio maana tunapozungumza ndani ya sita tunazungumza asili ya Mungu. Na ndio maana unakuta nilikwambia, ndio maana hata uchaguzi mkuu wa nchi huo unafanyika mwezi wa 10. Nilikwambia 10 ni namba ya Mungu, amri 10 za Mungu, amri 10 za Mungu, maanake unafanyika kwa sheria za mbingu, kwa taratibu za mbingu. Na watu wanapozungumza mwezi wa sita tunazungumza kitu kingine. Unakuta sherehe za wakulima, sio wafanyakazi, kuna 7/7, kuna 8/8. Haya yote ni masuala ya kiroho. Siku ya saba Mungu akapumzika, na kila siku ina kitu chake inachokiachilia. Kwa kila wakati, kila mwezi una kitu chake unachoachilia. Na ndio maana usipocheza ndani ya mwezi wa sita, manake nguvu ya kusaidia kesho kutwa utakuwa hauna, nguvu ya kusaidia kesho itakuwa hauna, baraka za kukunyanyua kesho itakuwa hazipo. Ndio maana usije ukashangaa unakuwa na watu wanaolia leo, wanaolia kesho, wanaolia kesho kutwa. Kwa sababu nini? Kwa sababu hawajui muda. Yako ni mwezi wa kuchukua nini na huyu mwezi wa kuchukua nini, kwa sababu kila mwezi una tabia yake. Na ndio maana ukishaingia mwezi wa 8 ni mwezi ambao kuna joto. Mwezi wa 6 na wa 7 ni mwezi ambao kuna baridi, kuna kibaridi. Hata kama upepo wa upulizi kuna ubaridi, maana yake ni mwezi wa majilio ya Mungu. 6, sema Bwana yuko pamoja nami. 7, Mungu anapumzika, maana yake anatembelea kazi zake. Kama alikupatia karama, kama alikupatia kipawa, anaangalia alichokupatia kwako ni chema au sio chema, kinakuua au hakikuua. Na ndio maana sema siku ya 7 Mungu akapumzika, akatazama alivyovifanya. Maana akatazama kipawa alichokupatia, akatazama karama aliyokupatia, akatazama huduma aliyokupatia. Ndio maana unaweza ukaona Mungu wakati anawajaza roho, maandiko anasema upepo ukavuma, upepo ukavuma. Ukiangalia Elia yuko mlimani, maandiko anasema upepo ulivuma. Ulipovuma kwa kasi, Mungu akasema naye, akasema Elia, kwa nini uko hapa? Akasema ni wivu wa Bwana. Alimtokea Elia kwa upepo, lakini anakuja anamchukua kwa upepo wa kisulisuli na magari ya moto. Kwa wakati wa baridi kuna kitu kingine ambacho ni vizuri pia ukajua kama kanisa, usiabudu kirokole, kwa sababu kila mwezi unapitisha cha kwake. Na ni mwezi ambao, hii miezi ni mwezi ambao Mungu yupo karibu kuliko unavyofikiri, na Mungu anasema na watu wake kwa kiwango ambacho sio cha kawaida, sio cha kawaida. Usiabudu kwa kiwango cha dini kanisa, na kueleza ukweli. Gedoshe kusema kuna siku utayakuta haya. Kuna siku macho yako yatafunguka, utajua kila mwezi ulikuwa unapitisha nini, kila mwezi ulikuwa unapitisha nini. Leo tunapozungumza kwa habari ya mwezi wa 6, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa Mungu kwenda kwa watu wake.
Wa Mungu kukujibu maradufu zaidi ya kiwango ulichokuwa unajibiwa. Ni mwezi wa Mungu kukupatia majibu, kama ni ya afya, kama ni ya uchumi, kama ni ya ndoa, ni mwezi wa Mungu kukupatia unachohitaji. Kwa hiyo ni vizuri ukakaa na Mungu vizuri, ni vizuri ukatembea na Mungu vizuri, ni vizuri ukatembea na Mungu vizuri. Usitembee na Mungu kwa kiwango unachotaka, tembea na Mungu vizuri, tembea na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo namba 6 ni mwezi wa neema, au ni mwezi wa kuishi na Mungu, au ni mwezi wa kuishi ndani ya mipango ya Mungu. Kwa hiyo hujakaa hivyo. Kwa hiyo wanasema manyakevele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 13.
Amen.
Nianzie hapo. Na ndio maana nilikwambia kwenye hizi somo sio ibada za kufukuza mapepo, ni ibada za kukufanya wewe kuwa na nguvu, wewe kupokea kutoka juu. Kwa sababu kuna muda ambao cha Mungu kinapoingia, cha adui huwa kinadondoka chenyewe, cha adui kinakufa chenyewe, cha waovu kinakufa chenyewe. Na ndio maana wakati mwingine huwa nashangaa, yaani mtu anasikiliza neno afu anabaki na ugonjwa. Yaani kwa akili zangu anaamini hakuwa ibada, kwa sababu neno la Mungu ni ufunguo na ni moto unaokula. Na ndio maana mimi hata kama nauma naweza nikatafuta tu mahubiri ya mtumishi ambaye ninaamini anatembea rohoni, nikawa nayasikiliza, na yale mahubiri yakawa uponyaji wangu, yakawa uponyaji wangu, kwa sababu neno la Mungu ni moto unaokula. Ili mradi najua huyu jamaa anasimama rohoni, inatosha kwangu. Ujumbe atakaohubiri, hata kama alihubiri mwaka juzi, hata kama alihubiri mwaka jana, lakini una uwezo wa kunijibu leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Angalia sura 8 anasema hivi, kuanzia mstari ule wa 13. Biblia anasema, nianzie mstari wa 12, anasema akangoja siku 7, tena akamtoa yule njiwa, naye asimrudie tena. Mstari wa 13 anasema ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Na ndio maana nilikwambia 6 ni namba inayokomesha mateso, ni namba inayokomesha mateso, inafikisha mwisho wa mateso, mwisho wa utumwa. Na ndio maana maandiko mahali pengine Mungu anasema mwana wa Israeli akiwa mtumwa kwa mtu atatumika miaka 6, wa 7 atakuwa huru. Maanake 6 inakomesha utumwa. Lakini na kazi hivyo hivyo, anasema tingwa siku 6, ya 7 acha kutingwa, acha kutingwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana hizi siku 6 ndio zimebeba majibu. Hizi 6 zimebeba majibu. Na ndio maana nikwambia mwezi wa 6 umebeba majibu ya siku utakazopumzika, ya siku utakazokuwa mfanyikazi, ya siku utakazokuwa unasafiri. Na ndio maana kuna watu wanaweza wakasafiri, lakini hauoni kupungukiwa, hauoni kuishiwa, hauoni kuaibika, hauoni kuaibika. Hata kama amelala na ua, huwezi ukaona anaanza kuomba msaada kwa mtu. Ukitokea msaada basi umetokea, asante Mungu. Usipotokea ana majibu ya tatizo lake.
Sio umebanwa kidogo kiuno, unaangalia wapendwa watanifanyia nini? We box. Kaa sawa sawa na Mungu. Hivi kitokea iwe asante Mungu, sio asante watu. Kwani kwa sababu Mungu alikuwa tayari ana majibu yako. Lakini pia inaua tumaini kwa watu, kwa sababu kama hauna baraka za Mungu, kama hauna majibu ya Mungu, unaweka tumaini kwa watu. Utashangaa mnaweza kuwekeana vinyongo hivi, mnawekeana vinyongo. Mko kanisa moja lakini hamuelewani. Mko kanisa moja lakini mnawaziana vibaya. Mko kanisa moja mnasema mnaongozwa na roho moja, lakini wengine wameweka vinyongo. Kwani hii ni shida? Kwa nini? Kwa sababu Mungu wao sio tumaini. Mungu anapokuwa tumaini, anabeba majibu ya kesho, anabeba majibu ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hujanitendea, hujanitendea, Mungu katenda, Mungu kajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule ambaye hakutenda kwangu, akiangalia atajua hapa Mungu aliingilia kati, hapa Mungu alisimama, kwa sababu sikutia mkono, lakini amevuka. Sikusema neno, lakini amevuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautaweka tumaini kwa watu, kwa sababu utaambulia laana. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Sasa unaweza ukawa unapita kwenye tatizo, unaanza kuangalia waumini. Unajua kanisa la saizi limepoa kwa sababu ulikuwa unataka chochote. Ulikuwa unataka chochote. Upendo wa wengi, maandiko amesema utapoa. Sasa kwani alisema wataleta vitu? Amesema utakula utajiri wa mataifa. Sio wapendo watakuletea mapochopocho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukiona hapa wamenyamaza kimya, mwambie Bwana, kwa nini umenyamaza kimya?
Amen.
Uko tayari kuaibika? Na ndio maana niliwahi kukuambia siku moja, niliwahi kupita kwenye shida, nilikula chakula moja, sikujua kimewekwa nini, nikafika nimeingia chooni, nikadondoka. Nikamwambia Mungu, uko tayari kuaibika? Uko tayari kuaibika? Niliongea maneno mawili tu, Mungu uko tayari kuaibika? Akili nikaona zimeanza kurudi. Ziporudi natoka nje kama vile alikuwa amemtuma kabiti kangu kamoja. Natoka tu nje na kaona nikamwambia nikanichukulia maziwa. Na hii haijanitokea mara moja. Haijanitokea mara moja kwa sababu siku nyingine ilishawahi kunitokea niko nyumbani. Kipindi sihamia hapa nilikuwa nakaa pale chini. Nimetoka tu, nimesema ngoja niingie ndani nikalale, nikajikuta naishiwa nguvu nashuka. Nikamwambia Mungu, hivi ndivyo unavyofanya kazi? Nikaanza kuona watoto wangu kama movie fulani hivi, vimekuwa vichokola mtaani, vinatembea, vimekuwa viombaomba. Nikamuuliza Mungu, hivi ndivyo unavyofanya kazi? Kwa sababu huku kulifungwa, nikaanza kuyaona maisha ya baadaye ya watoto, kinachoenda kuwatokea. Nikamwambia Mungu, hivi ndivyo unavyofanya kazi? Wakati huo mama watoto tayari ngoro huko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuja na watu anashangaa mimi nimesimama. Sio mara moja, sio mara mbili. Kukata kauli sio mara moja wala sio mara mbili. Na ndio maana wanakuambia mimi kuhusu Mungu huwezi ukanisimulia. Huwezi ukanisimulia kwa sababu najua namna anavyofanya kazi, namna ambavyo ameendelea kusimama kile inapoitwa leo. Kwa hiyo kanisa linapokuambia jambo, manake najua umuhimu wake, manake najua nguvu zinazotembea kwa namna utakaposimama na Mungu wako aliye hai. Kile ambacho Mungu amesema na wewe ndicho majibu ya kwako. Usitegemee majibu yanayoanzia kwa watu, tegemea majibu yanayoanzia kwa Bwana. Na ndio maana nikwambia kinachoanzia kwa Bwana chenyewe hakina ukuta, hakiangalii utaratibu wa kibinadamu, hakiangalii sheria za mwilini. Yenyewe kinakuja na sheria zake, inakuja na utawala wake, inakuja na nguvu zake, inakuja na majibu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nikwambia Mariamu anaambiwa atapewa mimba, anasema itawezekana.
Yeye aliangalia sheria za ulimwengu wa mwili, lakini mbingu inapokuja inakuja na sheria zake. Na ulimwengu wa mwili wanaroga, wengine kwa kupuliza vumbi, wengine kwa kuwatembea uchi, wengine kwa kufunga mafundo, wengine kwa kufanya vyovyote, lakini iko neema ya Bwana ambayo haitegemei kanuni za kibinadamu. Yenyewe inakuja ikiwa na majibu, inakuja ikiwa na baraka zake. Kanuni za dunia zinasema fanya kazi sana, lakini kanuni za rohoni, ishi kwa neno ulilopewa, ishi kwa neno ulilolisikia. Kadri unavyosikia ndipo baraka zinakuja, kadri unavyosikia ndipo baraka zinasogea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi na baraka hizi zitakujilia na kukupata, sio kwa kufanya kazi. Wajifanya umetingwa sana ukajua ndio njia ya kufanikiwa. Kutingwa sio njia ya kufanikiwa. Lazima nikueleze ukweli, watu wasingekuwa wanaenda kuzimu, wanawatoa na watoto wao sadaka, wanawatoa na ndugu zao sadaka. Kama kutingwa ndio kuna kufanya ufanikiwe, ila kutimiza wajibu ndio kunaleta mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema mwaka ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza, ugonjwa utoke, mpaka kwanza laana iondoke, mpaka kwanza umaskini uondoke, na ndipo utatoa kifuniko uone kilichoko huko, kwa sababu kuna kifuniko kimewafunika watu. Sita inaondoa mfuniko uliokufunika ubaki kwenye maisha hayo, uliokufunika ubaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Nuhu akaondoa kifuniko akaona. Manake Nuhu alikuwa haoni. Inawezekana umeokoka muda mrefu, kuna mambo haujayaona, kuna maisha haujayaona. Mwezi huu wa sita, hizi siku zilizobaki zisiishe kabla hujaona, zisiishe kabla hujaona, zisiishe kabla hujaona unachotamani kukiona katika jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Mwaka wa 600 Nuhu anaona. Kwa nini alisubiri Mungu namba 6? Kule nyuma amezungumza 7, alikaa siku 7. Kwa nini alisubiri 6? 6 ndio ilikuwa imebeba majibu sahihi. Majibu sahihi ya uchumi wako uko ndani ya namba 6. Majibu sahihi ya ndoa yako iko ndani ya namba 6. Majibu sahihi ya uzazi wako iko ndani ya namba 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ukisoma kule nyuma maandiko yanasema Nuhu alimwachilia njiwa akaenda akarudi. Ilipofika namba 6 ya uhuru, njiwa akaenda moja kwa moja hakurudi. Kwa nini hakurudi? Ilikuwa ni namba ya kuwekwa huru. Na ndio maana unataka kuwekwa huru wewe na uzao wako. Unataka kuwekwa huru wewe na watoto wako. Unataka kuwekwa huru na ndoa yako. Namba hii 6, hizi siku zilizobaki, simama sawa sawa. Kama hautaki uhuru, usisimame sawa sawa. Usisimame sawa sawa. Ndio maana majuzi nilikuwa naongea na wana, nikawaambia hivi, mkiona mna akili kuliko Mungu, endeleeni na maisha mnayacha. Lakini mkigundua Mungu amewazidi akili, kaeni na Mungu. Sitawalazimisha, sitachukua kiboko watu wa duniani waone kama mtu aliyechanganyikiwa. Nitawaangalia kwa kiwango cha adui zangu, kwa sababu hauna tofauti na adui yangu. Kwa nini? Kwa sababu unanipinga kwa matendo. Kwa maneno mimi ni babako, kwa matendo wewe ni adui yangu. Kwa hiyo usitegemee. Ukigundua una akili kuliko Mungu, fuata mawazo yako. Ukigundua Mungu ana akili kuliko wewe, fuata akili zake. Nimemaliza, nikanawa mikono, nikamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu lazima ifike wakati mwambizane ukweli. Mwambizane ukweli.
Na kila mmoja ajue nini anapaswa kuweza kufanya. Angalia kitu kingine kule mbele.